Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuendelea kuweka imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Unapomsadiki Mungu, unapomtumainia Mungu, naye anazidi kutuongoza. Jumapili ya leo pia niko na matumaini kwamba umeshiriki katika misa takatifu. Umesali pamoja na wenzako, umesikia mahubiri, wapokee Ekaristi, zote zikusaidie katika kuishi maisha matakatifu na katika kumfuata Mwenyezi Mungu. Unyoshe njia zako, weka maisha yako vizuri, na Mungu ataendelea kukulinda. Mungu na ataendelea kutenda mambo mengi mazuri katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunatafakari kwenye Zaburi ya 23 mstari wa 5 hadi 6. Umeniandalia karamu mbele ya adui zangu, umenipaka mafuta kichwani pangu. Kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu Jumapili ya leo ni umeniandalia karamu mbele ya adui zangu. Umeniandalia karamu mbele ya adui zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio mada yetu Jumapili ya leo, kwamba Bwana amekuandalia karamu mbele ya adui zako, sio mbele ya marafiki zako, mbele ya wale ambao hawakutakii, mbele ya wale ambao maendeleo yako inawauma, mbele ya wale ambao walikuwa wanapinga hiyo karamu usifike hapo.
Na mbona Mungu afanye hivi? Mbona asikuandalie karamu mbele ya rafiki zako msherekee pamoja? Marafiki zako wale wa ukweli wanakutakia mema. Maadui zako hawakutaka tufike kwenye hiyo karamu. Lakini Mungu anaonyesha, mimi ni Mungu, hamuwezi pinga mipango yangu. Mimi ni Mungu, hamuwezi nizuia. Mimi ni Mungu, hamwezi zuia kile ambacho nimepanga ndani ya huyu mtoto wangu. Mtaona nikimbariki. Najua kuna watu wengi ambao hutaka kuzuia tusibarikiwe. Kuna watu wengi ambao wangependa na wanafurahia sana wanaposikia kwetu ni kubaya, mambo yameharibika, hata tunawafanya wanabadilisha menu, wanaenda kusherekea maumivu yetu. Wanaenda kusherekea maumivu yetu. Wanaenda kusherekea kwamba tunaumia. Kuna watu wengi wako hivyo, hawatutakii kabisa. Wako tayari kutumia mali zao kufanya maisha yetu ikawe magumu. Wako tayari kufanya maisha yetu ikawe magumu. Wako tayari. Na wanasahau kwamba Mungu yuko na mpango mzuri na sisi, na mimi, na wewe, na sisi wote. Na mpango wa Mungu katika maisha yetu, maisha ya mwanadamu, hakuna wa kuubadilisha. Hakuna wa kufanya nini? Wa kuubadilisha. Utajipea stress kwa sababu umeona mwenzako anabarikiwa. Ndio maana Mungu atambariki ukiona, atamwandalia chakula kizuri ukiona, Ndio itakuuma vizuri, ndio utapata aibu, ndio utagundua kwamba yale ambayo mlikuwa mnampangia huyo mtu au mnamfikiriria huyo mtu hayajatendeka. Wakati Mungu anamwandalia karamu, anamwandalia meza mbele ya adui, anamwekea mambo yake sawa, utashangaa na yenyu mlikuwa mnapanga iko wapi? Mtashangaa na yenyu ambayo mlikuwa mnapanga iko wapi? Mlikuwa mnampangia mambo mabaya iko wapi? Hawa adui zetu tuko nao karibu, ndio wataona Mungu akitutendea, ndio wataona Mungu akibadilisha mambo katika maisha yetu, ndio wataona Mungu akituinua, akituweka kwenye viwango vikubwa. Hawa maadui zetu mtaona, ndio wataendelea kuzunguka kwa nyumba za waganga na wachawi, wakifikiria watakufunga, wakifikiria watasambaratisha ile karamu, ile meza ambayo Mungu amekuandalia. Hamna. Meza ambayo Mungu ametuandalia, tutakaa kwa hiyo karamu, tukule, tushibe, tubakishe, tuendeleze kula kesho na kesho kutwa. Na Mungu akikuwekea karamu, amekuwekea. Mungu akikubariki, amekubariki. Hivyo hata kwa huu mwaka wa 2026, kama kuna watu wanafikiria kwamba wanakupiga vita, wanakusumbua usibarikiwe, wanafikiria wako na mamlaka juu ya baraka zako, ninawatangazia wanapoteza wakati. Maadui zetu ninawatangazia itawauma sana. Mtaona meza yetu iko na chakula, tuko kwenye karamu na mko hapa mnaona. Itakuuma kwa sababu hukutaka tuandaliwe karamu.
Hukutaka tuandaliwe karamu na tayari tuko kwenye karamu. Yote ambayo mlikuwa mnatarajia mabaya ikuje kwetu, hakuna hata moja imekuja. Je, umaijua kuna watu hawalali wakiendelea kutafakari na kufikiria jinsi watamalizana na wewe? Wanaendelea kufikiria na kutafakari jinsi wataharibu kazi yako, watoto wako, familia yako, watafunga miradi zako, watakusukumia magonjwa. Yaani muradi tu waone unaumia. Tuko na watu wengi hivyo. Enemies. Maadui hawalali. Inawasumbua wanapokuona uko hata na furaha kwenye uso umefurahi, inawasumbua. Lakini usijali, Mungu anaenda kuwanyamazisha anapoenda kuandalia karamu mbele za adui zako wanaopinga maisha yako, wanaopinga baraka zako, wanaotaka kufurahia kwamba uko chini, wanaotaka kufurahia kwamba uko chini.
Kuna watu ambao ni wengi sana katika maisha yetu, katika familia zetu. Mungu anaenda kuwanyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Anointing. Utang'aa, utaonekana, umefunguliwa, umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka. Pewa mamlaka, mafuta imepakwa. You are an anointed person. Kama uko anointed hivyo, sasa hawatakufikia. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatakufikia. Drama zao hazitakufikia. Mambo ya vituko zao hazitakufikia. Huwezi cheza na mtu ambaye yuko anointed na Mwenyezi Mungu. Mungu anaenda kutuandalia meza mbele ya adui zetu, mbele ya wale wasiokuwa wale ambao hawakuwa wanatutakia, wale ambao mkutana nao mahali pabaya, kutana nao kwa giza usiku, unashuka kwa gari unaenda hivi, atakuua. Maadui zetu wanatupangia kifo, maadui zetu wanatusengenya, wanatusingizia mambo, watakupangia uhamisho, transfer kwa kazi, uende mahali ambapo wanajua huwezi pata kitu yoyote. Maadui zetu hawataki kujua unasikiaje, naendeleaje. Kwa mfano hata mkiwa kwenye kazi, uko mgonjwa, huwezi fika kazini, Utasikia jinsi watakavyoongea. Wewe sio wa kwanza kuwa mgonjwa, watu wanakuwa wagonjwa na wanakuja kazini. Yaani hawakujali na hawayajali maisha yako kabisa. Wakikutana na watu ambao wanaweza kukusaidia maisha yako ibadilike, wataongea mbaya, watawaongelesha mbaya, watawaambia vitu vibaya kukuhusu ili wasikusaidie. Wataongea vitu vibaya kukuhusu ili usifanye nini? Wanaokusaidia wasikusaidie tena, sababu unajua wao inawauma kwamba unasaidiwa. Inawauma sana kwamba unasaidika na maisha yako inaendelea mbele vizuri. Nimesema tayari watakuendea kwa waganga, wajaribu kufunga kila kitu usiwe nacho. Hata wengine watakushauri ufanye kitu ama uingie mahali ambapo wanajua kwamba utapata shida. Watakushauri uingie mahali ambapo wanajua utapata shida, ndio wakuchekelee vizuri. Lakini Jumapili ya leo Mungu anawanyamazisha, na anawanyamazisha kufanya nini? Anapokuandalia karamu, anapofanya mambo yako ikae vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anafanya mambo yako ikae vizuri. Kwa hivyo jua kwamba karamu vile imeandaliwa mbele ya adui zako, jua tu hawajafurahia. Jua tu hawajafurahia. Walitaka usiwe na karamu, usiwe na chochote, usiwe na kazi, usiwe na ndoa, usiwe na maendeleo, usiwe na miradi, usiwe na kazi, usiwe na fedha, usiwe na nyumba, watoto wako wasipate ndoa, wasipate kazi, wasipate nini. Wameshangaa mambo imeanza kubadilika, hawatafurahia. Kwa hivyo hata Mungu anapokuambia kwamba Neno la Mungu anaposema kwa umeniandalia karamu mbele ya adui zangu, anawanyamazisha na pia natakana ukuwe careful. Takana ukuwe nini? Careful, kuwe makini. Tumsifu Yesu Kristo. Maadui zetu hawatoki mbali, tunaishi nao, wengine ni ndugu zetu, dada zetu, ni watu tunakaa nao. Kwa hivyo lazima uwe careful. Watu wa ukoo wako, watu wa ukoo wako, watu mnafanya nao mahali pamoja, kwa kampuni moja, kwa kituo kimoja, mko nao hapo. Ni watu hukutarajia hata wakae chini wakupangia mabaya. Watu hukutarajia wanaweza kaa chini wakupangie mambo mabaya, lakini unapata ndio hao wahusika wakuu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo nataka tuangalie tu watu kadhaa wawili katika Biblia. Yosefu. Yosefu kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 37, na ukisoma unaona Yosefu alipendwa sana na baba yake, ambapo sio makosa yake kupendwa na mzazi. Na pia alikuwa na kipaji cha ndoto, na tena sio makosa yake. Vipaji vinatoka kwa Mungu. Mungu anampea yule ambaye anajua au yule ambaye amemchagua kumpea. Mungu amekupea, amenipea, ametupea kila mtu kipaji chake, lakini kuna wale ambao wanakionea wivu.
Hizo baraka ambazo katika mkono mwako kuna watu wanazionea wivu, wanakusikilia vibaya, wanatamani tu isingekuwa ni wewe, akuwe mtu mwingine. Akuwe ni wewe. Hawataki ikuwe ni wewe, wanataka ikuwe ni wao. Ndugu zake Yosefu walimuonea wivu sana, hawakumtaka, walimchukia. Walimchukia. Mara ngapi watu wanatuchukia kwa sababu ya vipaji, kwa sababu ya baraka ambazo Mungu ameweka katika mkono mwetu. Wengi wanatuchukia na kutuchukia kabisa. Na ni ndugu zetu wa karibu. Yosefu alichukiwa na ndugu zake, damu yake, hata walipanga kumuua. Watu wanapofika pa kuamua kwamba huyu tunatoa uhai, Yaani ni heri wasione ukibarikiwa, uondoke. Nasema ni heri uondoke, bora tu wasione ukibarikiwa mbele yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu za Yosefu walipanga kumuua ndugu yake Rubeni akatetea, baadaye wakamuuza.
Ni mara ngapi tumeuzwa? Kuuza mtu nitakuuza kama kuuza sukari niweke pesa. Kuuza mtu ni kumbetray, kumsaliti. Watu inaumizanga sana kwamba watu wetu wa karibu, kwamba watu wetu ambao tumeweka karibu na sisi ndio wanatuuza. Ndio wanatuuza na hawajali. Bora tu waondoke. Bora tu waondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba chochote ambacho maadui, chochote ambacho hao maadui wanafanya juu ya maisha yako, Mungu anakitumia kama stepping stone kukusongesha karibu na meza yako ya baraka. Kwa hivyo wivu zao, chuki zao kwako, makasiriko yao kwako, kila kitu ambacho wanakaa wanakufanyia inaendelea kusongesha mbele, mbele, mbele. Niwaambia, mtu akikupiga teke kutoka nyuma, utaanguka mbele. Utaanguka mbele. Atakuwa amekusongesha hatua. Yeye anafikiria anakutesa, yeye anafikiria amekuumiza, kumbe amekusongesha hatua mbele. Atakuwa anafikiria wanakutesa, kumbe wamekusongesha hatua mbele. Wakamuuza, baadaye akajipata kwa nyumba ya Potifa, wakamsingizia mambo, akajipata kwenye jela. Huko kwenye jela kipaji kinaendelea kufanya kazi, katafsiri ndoto, kawa hivyo. Ndugu zake walikuwa na plan na jinsi ya kwenda kuambia baba yao kwamba mtoto wako Ameuawa na mnyama. Kwa hivyo kaa ukijua watakuchukia. Ndugu zake wamebaki wanafikiria walishamalizana naye, kumbe wameendelea kumsongesha, yuko karibu kufika katika meza ambayo Mungu amefanya nini? Amemwandalia. Kawa kwamba nitakana kuja tafsiri ndoto za mfalme, akaja akatafsiri vizuri, akasema wow, hatujaiona mtu kama huyu. Huyu mtu ako na roho ya Mungu. Ndio huyo Yosefu akaingia ikulu. Njaa ikatokea huko kwenye ndugu zake kwenye walibaki, ikabidi wakuja hapa, wakapata ndio huyu mwenye waliuza, mwenye walikuwa wamechukia. Yosefu amefika ikulu, meza ndio hiyo. Ndugu zake wanakuja wanamuombaomba chakula. Si mulimuuza? Si mlitaka kumuua? Si hamkumtaka? Mungu amemwandalia meza ya baraka mbele ya za maadui zake, ndugu zake. Na hata ndugu zake wamekuwa maadui kwa sababu hawakumtakia mema hata kidogo. Meza imeandaliwa. Kwa hivyo hawangepinga kile ambacho Mungu amepanga katika maisha yake, hawangekipinga. Utaanzaje? Utaanzaje? Walijaribu wakashindwa, saizi ndugu yao yuko kwenye ikulu. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi, David Mafuta kwa mfalme. Lakini kuna kitu kimoja, Goliathi. Kuna adui mmoja, nani? Goliathi. Goliathi yuko, lakini wacha akue na adui sasa, wacha akue. Tunahitaji huyo adui ndio tusonge mbele. Daudi alihitaji huyu adui Goliathi, adui wa Waisraeli, amekuwa pia adui wake ili aweze kujulikana. Kumbuka wakati Goliathi alikuwa ametesa Waisraeli, hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kumshinda. Daudi amepakwa mafuta na yuko tu, hata hakuna mtu anamjua vizuri. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji hawa kina Goliathi ili tujulikane. Ili tujulikane. Tunawahitaji. Wakati Daudi alienda akapambana na Goliathi, adui, kamshinda, mambo yake ndio ikafungukia hapo, ndio akaandaliwa meza. Jipata kwa meza ya baraka. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba adui watainuka tu, lakini hawatakuweka chini. Adui watainuka tu, lakini hawatakuweka chini. Adui watainuka tu, lakini hawatakufanya chochote. Mungu anaendelea kukuinua. Mungu atakuandalia meza mbele ya hawa nini? Adui zako. Atawakomesha kwamba bidii zao za kutaka kukuangamiza sio kitu kwake Mwenyezi Mungu. Kwani utashinda Mwenyezi Mungu? Adui zako watashinda Mwenyezi Mungu? Wataanzia wapi?
Hauwezi badilisha ratiba ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu mwenyewe atawanyamazisha kupitia kwa njia zake mwenyewe. Ndio maana anasema, anaendelea kusema, amenipaka mafuta kichwani pangu. Usicheze na mtu ambaye amepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Amekuwa approved na Mwenyezi Mungu. Kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Blessings are overflowing. Hauna njaa tena. Ni baraka, baraka, baraka. Baraka, baraka, baraka. Kikombe kimefurika mpaka kufurika. Nyinyi adui, Mungu akitaka kuwajazia kwa vikombe zenyu, angesema na kuwekea nusu, acha nipea wengine, lakini amejaza mpaka kufurika. Alafu unacheza na huyo mtu. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Na hizi baraka zote ambazo Mungu ametujalia katika mkononi mwetu, mahali salama pa kukaa ni nyumbani mwa Mwenyezi Mungu. Hapo ndio tu mahali salama, maana ukikaa nje na Mwenyezi Mungu, hawa watu watakuua. Maadui zako ambao hawajafurahia kwamba Mungu amekuandalia karamu mbele zao watakuua. Kaa kanisani, kaa kanisani, kushika mambo ya kanisa, maisha ya sakramenti, neno la Mungu, kushiriki katika misa takatifu, kushiriki katika jumuiya, kushiriki tu katika maisha ya kanisa na kujitolea na kutojichanganya mahali popote, kwa sababu unajua baraka zako zimetoka kwa nani? Kwa Mungu, na amekuandalia meza mbele ya maadui zako. Amekuandalia meza mbele ya watu ambao hawajafurahia.
Hawajafurahia. Sasa kaa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa vile tuko na maadui ambao wanatuzingira, wanatutafuta, hawatutakii mema. Tufanye nini? One, kunyamazisha maadui kwa mtu wa sala. Sali kabisa, sali, kuja misa, fanya sala zako, fanya novena, ambie mapadri wa kuombee sala, maadui hawatakuweza. Pili, usiwabebe kwenye moyo wako, wasamehe. Achana nao, wasamehe ndio Mungu awashughulikie vizuri. Usiwabebe kwenye moyo wako, achana na wao. Waombee mema. Wanapong'ang'ana kukuombea mabaya, wewe waombee mema. Haya mema itarudi kwako, kwa sababu haiwezi enda kukaa na watu ambao hawatamuki mema. Waombee mema. Waombee mema. Mungu mwenye haki atakutetea. Usijihusishe kwa vitu vibaya. Usiseme wameniendea kwa waganga, kwa wachawi, hata mimi nawaendea. Hapana, hiyo sio mbinu yetu. Mbinu yetu ni kupiga magoti na kusali. Kwa hivyo usijichanganye kwa vitu vichafu na usihangaike. Tayari Mungu amekuandalia karamu mbele ya adui zako. Tayari mambo yako yameanza kuwa mazuri, breakthrough katika maisha. Kwa vile mambo yako yameanza kuwa mazuri katika maisha, wacha ikae hivyo. Tuombe Mungu atusaidie, Mungu atufungulie njia, atulinde mwenyewe dhidi ya hawa maadui zetu, na Mungu aendelee kutuandalia karamu kubwa sana, baraka zikuwe nyingi, mambo ikuwe mengi mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba unatenda kila wakati tunapokuitisha. Nakushukuru kwa ulinzi. Nakushukuru kwamba unasimama na sisi na kutuinua katika maisha. Hata watu wanapotupangia mambo mabaya, Mungu unakuwa na sisi. Naomba ukatutumie Roho wako Mtakatifu Roho wako Mtakatifu atakayetupea nguvu, atakayetupea ulinzi dhidi ya maadui. Damu yako takatifu iendelee kutulinda. Mungu, tuko na watu wengi ambao hawatutakii mema. Wanapeleka majina zetu kwa altari za kiuchawi, za waganga, kwa altari za giza, ili kufunga maisha yetu, kufunga mambo yetu. Mungu, katuokoe kutokana na hilo. Katuokoe kutokana na hizo mipango zao mbaya, ili ratiba zao zote mbaya, mipango zao zote mbaya ambazo wanatupangia tuweze kushinda. Mahali popote wameenda na majina zetu, mahali popote wanatupangia mabaya, wanatuzungumzia mabaya, Mungu tupe neema ya kuwa above all their evil plans. Neema ya kuwa above all their evil plans, so that all their evil plans isipate nafasi katika maisha yetu, isipate nafasi katika familia zetu, na mema yote ambayo umetuandalia Mungu, kailinde, kailinde. Mungu tubariki na utulinde. Linda mali zetu, linda familia zetu, maisha yetu ya kiroho, linda vipaji vyote ambavyo umetujalia. Natangaza surprise miracles juu ya maisha yetu, na adui hamtatuona hata kidogo, na Mungu ataendelea kutubariki na mema itaendelea kuandamana na sisi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria, mama yetu, usituache, tuombee, maana maadui ni wengi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na watakieni Jumapili njema. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.